Utunze inaruhusiwa, lakini tunaanza na 10,000 10,000. Unaona nyekundu nyekundu, 10,000 10,000 jamani, tafadhali. Haya, 8,000 8,000 basi. Haya, naona shingo inataka kukatika, sasa mpa 2,000 tamkiji sawa.
Kubwa ambayo ina faida sana, ambayo imeajiri watu wa kada nyingi, vijana wakiwepo wa kutosha, lakini hata watu wa rika la kati na wazee pia tunao, watu wengine wana miaka 70, lakini bado tuko barabarani sote tunaendesha vyombo hivi. Mimi kama mwenyekiti wa umoja wa waendesha pikipiki ya magurudumu mawili na matatu kwa maana ya boda na bajaji, naomba niseme kwamba umoja huu ulianzishwa mwaka 2013 ndio ulisajiliwa rasmi, na tuko sisi kama viongozi tunawasimamia madereva wenzetu katika mambo yote kwa ujumla wake, yakiwepo mambo ambayo tunahitaji kujadili kama sisi, lakini pia tukiwa na mahitaji yetu, tukiwa na maombi kwa serikali na vitu vingine, tunasimama kama viongozi pamoja na wenzetu ili kuona kwamba shughuli yetu hii inakuwa iko vizuri. Niseme kwamba programu hii namna ambavyo imekuja, sisi tumefurahi sana, kwa sababu kundi hili la boda na bajaji tutakubaliana sote kwamba limekuwa ni kundi ambalo wakati mwingine linasemwa vibaya, hata pale ambapo hatujahusika kwa namna yoyote ile, lakini linazungumzwa vibaya. Ni kama watu wanaoendesha boda na bajaji hawajitambui, lakini kiukweli kabisa kwamba tunajitambua, na watu ambao tunaendesha hivi vyombo wako wasomi wa vyuo vikuu, wako watu wa elimu ya kati, wako watu ambao ni wa darasa la saba na wale ambao hawakuingia shule kabisa, wote tupo na ni ajira nzuri na tunafanya kazi vizuri. Huu urasimishaji ambao umekuja, sisi tunaufurahia sana. Huu utachuja wale wabaya watakaa pembeni, kwa sababu wako watu wengine ambao wanahitaji kufanya hii shughuli lakini wasitambulike, wawepo tu barabarani lakini haijulikani kwamba huyu yuko wapi. Huu mfumo sisi tunaupongeza na tunausapoti kwamba utakuwa ni mzuri, utachuja, tutabaki na madereva wazuri ambao watafanya kazi vizuri kwa weledi, wakisafirisha abiria wao vizuri na kuwafikisha kwenye sehemu zao vizuri.
Jina yangu ni Gaspar Elias Binyaguze. Mimi ni mwendesha pikipiki aina ya TVS katika kata ya Miyuji Mpamaa. Kwa programu ya leo niliyojifunza kuhusu uendeshaji wa pikipiki na bajaji. Kwanza kabisa nimefurahia kwamba serikali imetujali kama sisi vijana ambao tuna ndoto nzuri na tuna mpango wa kujiendeleza, lakini hii programu itatusaidia vizuri kwa sababu serikali imetengeneza huu mfumo kwa ajili ya kutuinua sisi vijana. Kiufupi nimeipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa ufupi kwa mimi nimelipokea vizuri. Kwanza nina ndoto kwa ajili ya kujiendeleza vizuri na nitajali sana kila kilichozungumzwa hapa kwa ajili ya kutekeleza mpango huu na kwa mfano mzuri kama vijana ambao ni wa Kitanzania hapa jijini Dodoma.
Kutokana na ujio wa hili jambo umekuja kuweza kutupa nguvu sana sisi ambao tupo katika tasnia hii ya bodaboda, kwa sababu mwanzo ilikuwa watu wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni mazingira magumu, lakini sasa kuirasimisha jambo hili la bodaboda ni kuwafanya sasa sisi tujisikie kama kweli jambo hili ni jambo lilokuwa jema, liko rasmi, ni kazi kama kazi zingine, na yule mfumo wa kufanya kazi katika mazingira kama kihuni sasa haupo. Kwa hivyo unawafanya watu tuweze kufanya kazi vizuri. Lakini pia jambo hili, tasnia ya bodaboda imewatoa watu katika mazingira magumu, kwa sababu sasa hivi watu wengi wamekuwa wanapata mapato, kipato chao, vijana wengi wamekuwa wamejiajiri, na sisi wengine watu wazima tumejiajiri, tunaendesha maisha yetu, familia zetu na kila kitu kupitia hili jambo. Mimi binafsi naishukuru sana MKURABITA na serikali kwa ujumla kwa kuleta hili jambo kuwa ni rasmi na kuwa ni kazi maalum ambayo inathaminiwa na kuheshimiwa na serikali na watu wengine. Kwa hiyo mimi sikuwa na jambo zaidi ya kuishukuru MKURABITA kwa kuleta jambo hili kwetu sisi kuwa ni jambo rasmi kwetu sisi na kwa watu wengine.
Kwa jina naitwa Fabian Juma Edgar, ni bodaboda wa Mwisho wa Lami, ni mwenyekiti wa Mwisho wa Lami B. Nimehudhuria kwenye hiyo mkutano au nimehudhuria kwenye hiyo mkutano. Nimefurahi kwa kuita viongozi wetu kuja hapa kujumuika nao pamoja.
Bunge. Nimefurahi pia na nimefurahi kwa kutufungua mwanga na vitu vingi sana ametuelezea. Kwa hiyo nimefurahi pia.
Unafikiri wewe binafsi utakusaidiaje? Haya mafunzo yatakusaidiaje?
Mafunzo haya yatanisaidia katika namna moja au nyingine, kwa sababu katika kwamba kwanza kukamilisha mimi mwenyewe kama mimi kwa mambo ya dereva niwe msafi, chombo changu kiwe kisafi, kikamilike, kiwe mimi niwe na leseni, chombo iwe na smart pamoja na kadi yake.
Kwa majina yangu naitwa Muhammad Saidi Yusufu, ni bodaboda ya Mwisho wa Lami. Kwa mkutano huu nimeweza kujifunza kwa mambo mengi. Kwanza kabisa jinsi walivyotuelezea jinsi gani ya ufanyaji wetu wa kazi ni mzuri, lakini pia nimeweza kushukuru viongozi wetu kwa jinsi walivyotuunga mkono kwenye kazi yetu hii. Nashukuru Mungu, viongozi wetu wanatujali sana katika mkoa wetu wa Dodoma.